Lakini wakandarasi ambao watautekeleza mradi huo, kwa sababu zipo changamoto, sisi pamoja na wizara na katibu mkuu kuona haja ya kupeleka fedha nyingi, lakini wakati mwingine wataalamu wetu na wakandarasi wanatuangusha. Maneno wakati mwingine yanakuwa mengi, fedha serikali zinatoa nyingi, na inaonekana miradi ya maji ndio kichaka cha watu kula fedha. Mimi nataka niwaambie, atakayejiandaa kula fedha za maji basi naye ajiandae kuzitapika. Ni lugha moja tu. Ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga, hatutowakwaza wataalamu wetu na wakandarasi ambao mtaotekeleza miradi nchini, na nyinyi msitukwaze. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa, tusikwazane. Sisi tutakuwa rafiki kwenu na nyinyi mwe rafiki katika kuhakikisha yale malengo mazuri ambayo tumeyapanga katika wizara yetu ya maji ya kumsaidia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli 2020 asikutane na kero, apungie mkono, aombe kula, apate, aendelee kuongoza taifa hili la Tanzania. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana ya kusema. Niwaombe sana tumsaidie rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Rais anafanya kazi kubwa sana, lazima tumsaidie. Na wataalamu kama nilivyosisitiza sana, niwaombe sana sana sana, wananchi wanateseka, wanapata tabu. Sisi wizara yetu imetengewa fedha na sasa hivi tuna mabadiliko makubwa sana, lakini niwaombe muwe tayari na muwe na moyo wa kuhakikisha kwamba mnafanya kazi ile kubwa ambalo sisi kama msimamo wetu Wizara ya Maji, mkandarasi yoyote ambaye atakayeharibu labda kazi Singida eti ategemea atapata Iramba, hatopata, hatutokupatia kazi. Lakini msimamo mwingine kwa mkandarasi yoyote ambaye anayefanya kazi yake vizuri, tutamuongezea kazi kwa sababu anafanya kazi vizuri, na tutahakikisha kwamba mkandarasi aliyefanya kazi kwa wakati, na sisi kama Wizara ya Maji tutamlipa kwa wakati ili asiweze kukwama katika utekelezaji wa miradi ya maji.